Habari yako rafiki, twende kwenye somo letu la leo, siku nyingine tena nzuri. Kabla hatujaanza somo la leo, nina swali kwako. Je, wewe umesha subscribe? Wewe umesha subscribe kwenye channel hii? Naomba nikuulize kwa sababu hii ni moja ya sehemu ambayo unaweza ukasapoti huduma hii. Tunapokaa chini na kuandaa somo kwa ajili ya ndoa yako, wewe support unaweza kutupa ni kutuombea, lakini pia ni kusubscribe. Unaposubscribe, unaposhare ujumbe huu ni sehemu ya kusapoti huduma hii ili wafikie watu wengi zaidi. Fanya hivyo kama hujafanya, na Mungu anakwenda kukubariki sana. Tuanze sasa somo letu la leo. Leo kuna ujumbe na wiwa kukushirikisha. Ujumbe wa leo na kichwa kinasema, uko wapi upendo wa kwanza? Uko wapi upendo wa kwanza? Unajua pindi watu wanapofunga ndoa huwa kuna ule upendo wa mwanzo, yale mahaba yanayoonekanaga mwanzoni mwa ndoa. Sasa leo nataka nikuulize au nikukumbushe, uko wapi ule upendo wa mwanzo? Nitaongea na wanawake, lakini pia nitaongea na wanaume. Yapo maeneo ya kujitathmini. Kama pale umesahau au umelegalega, ni wakati wa kurudi kwenye mstari. Siku zote Marefo, kama ilivyo jina lake, Marriage Revival Forum, ni jukwaa la uamsho wa ndoa, kuhakikisha kunakuwa na uamsho mpya kwenye ndoa yako, au sio? Niruhusu sasa nianze kuongea na wanawake kwanza leo kwa nafasi ya kipekee. Naomba niongee na wewe mwanamke. Kwako mwanamke, hebu kaa chini na ujitafakari. Kumbuka ile heshima uliokuwa unaionyesha mwanzoni mwa ndoa yenu kwa mmeo. Kumbuka namna ulivyokuwa unamwandalia chakula mmeo kwa heshima zote. Kumbuka ulivyokuwa unampokea akiingia ndani kutoka kazini. Kumbuka ulivyokuwa unajituma wakati wa tendo la ndoa. Kumbuka ulivyokuwa huwezi kulala hadi uhakikishe wewe na mmeo mko sawa na mmemaliza tofauti zenu. Kumbuka ulivyokuwa unaamka mapema na kuhakikisha kila kitu kipo sawa nyumbani kwako kabla hata mmeo hajaamka. Chai iko tayari, nyumba ni safi. Kumbuka hayo mambo uliokuwa ukiyafanya. Kumbuka ulivyokuwa unatabasamu simu ya mmeo ikiingia. Kumbuka ulivyokuwa unamuulizia yuko wapi ili aje mle wote. Kumbuka ulivyokuwa huwezi kula hadi mmeo aje. Kumbuka ulivyokuwa huwezi kabisa kujibizana na mmeo hata awe amekukosea vipi. Kumbuka namna ulivyokuwa haumfichi mmeo jambo lolote lile. Kumbuka ulivyokuwa unamfulia mmeo nguo zake kwa mikono yako na kumpikia mmeo chakula kwa mikono yako. Hebu kumbuka ulivyokuwa ukipanga chumba chenu na kubadili aina utandikaji mashuka kila mara ili tu mvutie mmeo. Kumbuka ulivyokuwa unajiweka msafi hasa muda ambao mmeo alikuwa anakaribia kurudi nyumbani. Kumbuka ulivyokuwa unamuongelea vizuri mmeo mbele ya watu wengine na wazazi wako. Kumbuka ulivyokuwa unamwombea mmeo kwa mzigo. Kumbuka nyakati zote nzuri ulizokuwa unampatia mumeo. Katikati ya kukumbuka huko ukimaliza, ninaomba nikuulize, vimeenda wapi vitu hivyo siku hizi? Vimekwenda wapi? Nini kimetokea? Kwa nini huvifanyi kwa kiwango kile ulichokuwa unafanya mwanzo? Ni wakati wa kujitafakari, na kama umelegalega, Mungu anakukumbusha rudi kwenye mstari, rudi kwenye ule upendo wa mwanzo, au sio? Twende kwako mwanaume. Hebu na wewe kumbuka namna ulivyokuwa hupitishi siku bila kuwasiliana na mke wako, namna ambavyo hata kama mnaishi pamoja uko kazini, namna utakavyomuuliza umekula, unaendeleaje mrembo wangu, namna ulivyokuwa unamtumia message za mahaba, namna ulivyokuwa huwezi ukaongea naye kwa kumfokea mbele ya watoto hata kama amekukosea, mbele ya watu wengine, namna ulivyokuwa unamuongelea mazuri kwa wazazi wako. Kumbuka namna ulivyokuwa haurudi nyumbani mikono mitupu, unarudi na zawadi, namna ambavyo ulikuwa akiumwa unavyomsaidia kazi za nyumbani. Kumbuka namna ambavyo alikuwa ni kila kitu, namna ulivyokuwa unampa kipaumbele cha kwanza kwenye maisha yako mbele ya wanadamu wengine. Kumbuka namna ambavyo ulikuwa ukimtetea mke wako, haijalishi kuna jambo gani atazuiliwa taarifa ya kuzusha, ulivyokuwa kwanza unamsikiliza yeye kabla ya kuwasikiliza watu wengine. Kumbuka namna ambavyo ulikuwa hauwezi kuruhusu mke wako akose vocha kwenye simu wakati wewe upo. Kumbuka namna ulivyokuwa unamwombea mke wako. Kumbuka namna ulivyokuwa proud na mke wako wakati unamuoa. Kumbuka ulivyokuwa ukimtoa out mke wako, namna ambavyo ulikuwa unamtoa out mara kwa mara, surprises za hapa na pale. Kumbuka, kaa chini na kumbuka vimekwenda wapi hivyo vitu. Kumbuka namna ambavyo machoni pako mke wako ndo alikuwa mwanamke mrembo kuliko wanawake wengine. Kumbuka namna ambavyo pamoja na madhaifu mengine watu walikuwa wakikwambia, lakini ulikuwa unasema machoni pangu she is the best. Imekwenda wapi hiyo kauli? Kumbuka namna ambavyo ulikuwa unatamani kurudi nyumbani mapema ukimaliza kazi zako ili tu kapate muda mzuri wa kuongea na mke wako. Kwa nini siku hizi unachelewa kurudi? Kwa nini unasingizia una kazi wakati kiuhalisia umeshamaliza ili tu uchelewe kurudi nyumbani?
Kumbuka namna ambavyo ulikuwa ukiona simu ya mke wako unatabasamu. Kumbuka hizo nyakati, kumbuka hizo nyakati nzuri ambazo ulikuwa unapitia na mke wako. Kaa na ujitafakari, vimekwenda wapi hivyo vitu? Ni wakati wa kukaa chini, ni wakati wa kukaa chini na kujipeleleza na kujitafakari. Ni wakati wa kumrudia Mungu na kumwambia Baba, nimekosea na niko tayari kurudi kwenye njia iliyo sahihi. Kumbuka Mungu alipo design ndoa alitaka iwe ni paradiso yetu hapa duniani. Mungu alitamani kuona ukimfurahia mke. Ndio maana Biblia inasema, ewe mume mfurahie mke wa ujana wako, ewe mwanaume mfurahie mke wa ujana wako. Hakikisha unamfurahia mke wako pale pote ambapo upendo umepoa. Ni wakati wa kurudi kwenye upendo wa mwanzo na kuuzidisha zaidi. Ewe mwanamke pia nakukumbusha, endelea kumtii mume wako, umeendelea kumuonesha namna gani unamheshimu. Usijaribu kupaza sauti unapoongea na mmeo, usijaribu kumkoromea mmeo. Kaa chini na nyenyekea mbele ya mmeo, kwa sababu ni agizo umepewa kuhakikisha unamtii. Ubongo wa mwanaume siku zote unapotiiwa, unapoheshimiwa, ndipo ambapo unatafsiri unapendwa. Usije ukasahau, usije ukatoka kwenye mstari. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri. Naomba usiache kusubscribe, naomba usiache kushare ujumbe huu pale utakapokubariki, ili watu wengi zaidi waweze kujua uwepo wa channel hii. Na kukumbusha, tunapatikana pia huduma hii katika ukurasa wetu, tuna page Instagram inaitwa Marefo_TZ, lakini pia tupo Facebook kwa jina la Marefo TZ. Lipo pia group la WhatsApp linaitwa Marefo, mahususi kwa wanandoa, ambapo kuna mafundisho kila itwapo leo. Karibu jumuike nasi, ni free kabisa, utapata mafundisho ambayo yataijenga afya yako na you will never be the same. Hautakuwa kama ulivyo kwenye ndoa yako. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri. Ni mimi kama kawaida, rafiki yako Mwalimu na Mhandisi Chacha. Uwe na wakati mzuri. Bye bye.